Hello, karibuni tupike tambi zetu za mayai. Tutakuwa na tambi zilizochemshwa, tutakuwa na mayai matano, tutakuwa na nyanya kubwa moja iliyokatwa katwa, tutakuwa na kitunguu kimoja kikubwa kilichokatwa katwa. Hizi ni njegere ambazo zimechemshwa, hoho iliyokatwa katwa vipande, pamoja na karoti nzima iliyokwanguliwa. Lakini pia tutakuwa na chumvi yetu. Na hizi tambi nimechukua, kuna ule mfuko mzima wa tambi, nimechukua nusu, nimechemsha. Baada ya kuchemsha nimechuja na kuzipoza na maji. Baada ya hapo tutakuwa na njegere, tutaweka kwenye zile tambi zetu tulizozichemsha. Na tutafata vingine hivyo vyote, yani hoho, karoti, nyanya, kitunguu, tutaweka humo kwenye bakuli letu. Na baadaye tutafuata mayai yetu yale matano, tutayapasulia humo, tutaweka chumvi na kisha tutakoroga. Sasa zile tambi kama nilivyosema, nilichukua nusu mfuko wa zile spaghetti, nikazichemsha. Baada ya kuzichemsha, nikazichuja yale maji ya moto, afu unazimwagia maji ya baridi. Maji ya baridi ukizimwagia, una stop ile process ya kuiva, kwa hiyo zinakuwa hazishikani. Kwa hiyo zisiposhikana, kwa hiyo unapopika zile tambi zinatoka vizuri sana na zinakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo hapo nitaendelea na process ya kuweka mayai yangu yale matano, inategemea. Baadaye niliongeza yai la sita, lakini unaweza kutumia matano hayo hayo, lakini pia unaweza ukapunguza kutokana na idadi unayotaka, yaani kiasi unachotaka kupika kwa siku hiyo. Unaweza kutumia matatu, lakini pia tambi utazipunguza au utatumia nusu tena na utapunguza zaidi. Kwa hiyo utaweka kutokana na tambi utakazoweka. Mimi kwa nusu mayai yametosha sita. Japokuwa kuna recipe nilisema tano, hata matano unaweza kupikia tu. Baada ya kukoroga vizuri haya mayai yetu, tambi zetu zitaonekana hivi. Unaona hazijashikana shikana sana kwa sababu nilizimwagia maji ya baridi. Lakini unaona mayai yetu yanaonekana vizuri na hizo mboga mboga zetu zinaonekana. Kwa process inayofuata ni kwenda kuziweka kwenye pani. Kwenye pani yetu tutaweka mafuta. Weke takriban vijiko hata vitatu au vinne vile vya kula. Alafu baadaye tutaweka hizi tambi zetu na kuzisambaza vizuri na utaziacha ziive upande wa chini. Baadaye utakuja kuzigeuza upande wa juu. Uwe makini sana na moto, usiweke mkali sana, usiweke mdogo sana. Ukiweka mkali zitaungua. Kumbuka chini kuna mayai, ukiweka mdogo pia itachelewa kuiva. Baada ya kuwa zimeiva, utazigeuza upande wa pili nako ziive kwa dakika walau hata 5 au 6. Tambi zako zitakuwa tayari na mayai yatakuwa pia yashaiva mpaka ndani. Utazikatakata na kusevu either na roast au chochote utakachotaka kula kwa siku hiyo. Ni tamu na ni tamu sana. Asanteni kwa kutazama video zetu. Tunaomba ushare, usubscribe na ucomment kwa ajili ya tips zingine za jikoni.